Yeye laqiya Umar radhiyallahu anhu biAsfan, alikutana na Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi, katika vita vya Asfan. Wakana Umar yastamiluhu ala Makka, na Umar alikuwa anamtumia huyo hapo wapi? Makka. Sawa. Fakala, akasema man istaamaltu ala ahli alwadi, man istaamaltu, ni nani niliyemtumia ala ahli alwadi, kwa watu wa majangwani. Sawa. Fakala, akasema Ibnu Abza, Ibnu Abza ni mtoto wa Abza. Kala, akasema wa ibnu Abza, wa man ibnu Abza, na ni nani mtoto wa Abza? Kala, akasema maula min mawalina, sawa, ni mtumwa katika watumwa wetu, au ni bwana. Maula ni bwana, min mawalina, katika mabwana wetu. Imeeleka vizuri eh? Au ni mtawala katika watawala wetu. Qal, akasema fastakhlaftu alaihim maula, sawa, nikawatawalishia wao. Fastakhlaftu, nikawatawalishia alaihim wao maula. Imeeleka vizuri eh? Bwana. Qala, akasema sawa, innahu, hakika huyo, qari'un likitabillah azza wa jalla, ni msomi wa kitabu cha nani eh? Cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama msomi wa kitabu cha Mwenyezi Mungu anatakiwa yeye ashike mamlaka. Wa innahu alimun bil faraidhi, na hakika mambo yalivyo yeye huyo niliyomtawalisha kwenu ni mjuzi wa ilmu el faraidh, mirath. Sawa. Qala Umar, akasema Umar, amma inna nabiyakum, amma hakika ya mtume wenu sallallahu alaihi wasallam, rehma za na amani ziwe juu yake, kad qala, amesema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yarfau bihadha alkitabu aqwama, anawapandisha kwa kitabu hiki, kwa maana Qur'ani, aqwama watu, wayalau bihi akharin, na anawashusha wengine, anawateremsha nini wengine. Kwa maana wale wenye kuisoma Qur'ani wakaihifadhi, wakaifanyia nini kazi, wakaamrisha mema, sawa, hao wanapanda daraja, wanapanda daraja ya juu. Lakini wale ambao wanawezekana wakawa wamesoma Qur'ani lakini hawaifanyi kazi, sawa, sio wao wala si watu wao. Mtume asema khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kuisoma Qur'ani na akafanya nini? Akaifundisha. Tumeelewana vizuri eh? Namba 18 anasema 18, bilqur'ani tanalu, sawa, bilqur'ani, kwa Qur'ani, tanalu, utapata wewe, sawa, mahabbatu rahman, mahaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu jalla waala, mshindi na aliyetukuka. Au bilqur'ani, kwa Qur'ani, tunalu, humsababisha mtu kupatishwa mahabbatu rahman, mahaba ya nani? Sawa. Au kunapatikanika kwa Qur'ani, tunalu, kunapatikanika mahabbatu rahman, mahaba ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Ma saha bil ma'lumi saha bil majhuli. Umeeleka vizuri eh? Kad yatamanna al-insanu, huenda binadamu, wanadamu akatamani. Kad yatamanna al-insanu, huenda binadamu akatamani mwanadamu, ayuhibbahu ba'dhu nnasi, wampende baadhi ya watu. Ayuhibbahu, wampende ba'dhu nnasi, baadhi ya watu. Fakaifa idha ahabbahu rabbu nnas, waonaje basi kama huyo mtu atapendwa rabbu nnasi, na mola watu jalla waala, mshindi na aliyetukuka. Unaweza ukakaa wewe unaona unasikia raha ukipendwa na mwalimu wako, ukipendwa na shekhe lako, umeeleka vizuri eh? Au ukapendwa na mheshimiwa fulani, kiongozi wako, umefahamika vizuri eh? Sasa asema fakaifa idha ahabbahu rabbu nnas, waonaje sasa huyo mtu akipendwa na mola wa watu, anapenda kupendwa na watu.
Sasa waonaje akipendwa na Mola wa watu jalla wa ala? Sawa eh? Jalla wa ala, mshindi na aliyetukuka. Famin almalumi, basi ni katika lenye kujulikana hilo. Famin almalumi, ni katika lenye kujulikana, anna man ahabbahu Allah, yule ambaye au hakika ambaye anayependwa na Mwenyezi Mungu, faqad faza fi dunya wal akhirah, huyo atakuwa amefaulu duniani na akhira. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo asema, masarrahu ayuhibba Allah, sawa eh? Masarrahu, yoyote mtu yoyote mwenye kumfurahisha yeye, ayuhibba Allahu wa rasuluhu, sawa eh? Kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume, sawa eh? Yeyote ambaye ataona kwake ni fakhri, ataona kwake ni furaha, ayuhibba Allahu wa rasuluhu, sawa eh? Kupendwa na Mwenyezi Mungu na mtume, asema falyanzur fil mushafi, basi na atazama katika nini? Katika msahafu. Wa man sarrahu, na yeyote ambaye atajisikia raha, ayuhibbahu Allahu wa rasuluhu, sawa sawa, kupendwa yeye, ayuhibbahu Allah, kumpenda yeye Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na mtume wake, falyanzur fil mushafi, atazame katika nini? Sawa, narudia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume Muhammad, man sarrahu, mwenye kumfurahisha, ayuhibba Allah, yeye huyo kinachomfurahisha ni yeye kumpenda nani? Wa rasulahu, na yeye huyo mtu kumpenda nani? Basi falyanzur fil mushafi, atazame msahafu. Kama unataka wewe kumpenda Mungu na mtume, tazama msahafu. Wa man sarrahu, na yeyote mwenye kumfurahisha atajisikia raha, ayuhibbahu Allah, yeye kupendwa na Mungu, wa rasuluhu, na kupendwa na mtume wa Mungu, falyanzur fil mushafi, na atazame pia katika nini? Msahafu. Tumeelewana vizuri? Alquranu kalamullah azza wa jalla, Qur'an ni maneno ya Mwenyezi Mungu mshindi na aliyetukuka. Faman ahabba kalam Allah ahabbahu Allah, yeyote mwenye kupenda maneno ya Mwenyezi Mungu basi Mungu naye atafanya nini? Atachaje kupenda akatopenda maneno ya Mungu? Leo wewe ukifanyia kazi slogan, sawa, tu hata ya mwalimu wako au shekhe wako au kiongozi wako au mbunge au waziri, anafurahishwa ukitumia yale maneno yake, sawa bwana, maneno yake akiyazungumza wewe ukayafanyia kazi, sasa utakuwa ni mwanafunzi bora, una utii na nini. Kwa nini mwalimu au shekhe asikupende? Sawa au kiongozi wako DC au mkuu wa mkoa akatoa maelekezo, jamani, kesho ni siku ya chanjo, wewe ukatangaza ukapita na jamani, mkuu wetu wa mkoa ametuambia mama yetu Mama Senyamule kesho siku ya chanjo. Nani akisikia Mama Senyamule ye umeeleka vizuri? Au Alhaji Jabir Sheikh Mweli mkuu wetu wa wilaya amesema kesho watu wote waamke mapema wafanye usafi, sawa. Wewe wanapita wale wakakuta unafanya nini? Si atakupenda bwana. Umeeleka vizuri? Au Mheshimiwa Rais anasema hapa kazi tu, hapa kazi, ukawa unajituma kufanya kazi, rais atakupenda kupenda? Sasa ikiwa kama rais au rais anasema kazi iendelee, kazi kweli, ukawa unaendelea kufanya kazi, unaendeleza kufanya kazi, yale yote majukumu mnayepeana katika wizara, katika idara yanaendelea. Kwa nini asikupende rais? Waziri wewe unaosimamia wizara hiyo, umeeleka vizuri? Sasa ikiwa hivyo, sawa, mtu wewe wapendwa na watu kwa kuwa wewe mtiifu kwa watu, au wewe mwenyewe unawapenda watu kwa sababu unampenda mbunge, kwa sababu mbunge ukilia sina futari anakuletea, si unampenda? Aha. Sasa Alquranu kalamullah azza wa jalla, maneno Qurani ni maneno ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mshindi na aliyetukuka. Idhan faman ahabba kalam Allah, yeyote mwenye kuyapenda maneno ya Mungu, ahabbahu Allah, Mwenyezi Mungu anafanya nini? Jalla jalalu. Tumeelewana vizuri? Ana Aisha radhiyallahu anha, imepokelewa kutoka kwa Aisha mama yetu, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asemaje? Bi Aisha asema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan, sawa, Ala saria, alimpeleka mtu kwenye kikosi, alimtuma mtu kwenye na kikosi. Wakana yakrau li ashabihi, akawa akiwasomea wenzake, sawa. Wakana yakrau, akawa akiwasomea li ashabi wenzake, fi salatihim, katika nini? Swala zao. Fayakhtim, kila akisoma ile Qur'ani, fayakhtimu bi qul huwallahu ahad, akihitimisha na nini? Qul huwallahu ahad. Kila akisoma Qur'ani akihitimisha na qul huwallahu ahad. Falamma rajau, waliporudi kutoka katika hicho kikosi kilichotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sawa. Wakamtajia hilo Mtume, fulani bwana kila akisoma Qur'ani katika swala zetu akihitimisha mwisho anafunga na qul huwallahu ahad, atasoma sura nyingine alafu akihitimisha ni qul huwallahu ahad. Umeeleka vizuri? Tumeelewana vizuri eh? Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saluhu li ayi shay'in yasnau dhalika, saluhu, muulizeni, sawa eh? Vizuri mtu akifanya jambo msilete tu kadhia yake, kwani mlimuuliza jamani? Hamkumuuliza. Sasa mbona mwataka kusengenya? Mwataka kumsengenya mtu? Muulizeni kwa nini kafanya jambo hilo. Umeeleweka vizuri eh? Kwa nini kila akisoma Qur'ani mwisho raka ya pili anahitimisha kwa nini? Kwa qul huwallahu ahad, sawa eh? Saluhu, muulizeni li ayi shay'in yasnau dhalika, sawa eh? Ni kwa ajili gani anafanya hivyo? Fasaluhu, akamuuliza. Fakala, akasema liannahu au sorry, liannaha sifatu rahman, kwa sababu hiyo ikhlasi qul huwallah naisoma na naihitimisha katika swala zangu kwa sababu yenyewe ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sifa nani? Fa ana uhibbu an aqra biha, mimi napenda nisome hiyo sifa ya nani? Fa ana uhibbu, mimi napenda sana, an aqra biha, mimi napenda sana, an aqra biha, nisome hiyo sura. Umeeleka vizuri eh? Hiyo sifa ya Mwenyezi Mungu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbiruhu anna Allah yuhibbuhu. Sawa bwana, akhbiruhu, mpeni habari jamani, akhbiruhu, mpeni habari, anna Allah yuhibbuhu, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye yuwampenda kama vile anavyozipenda sifa zake. Sawa, akisoma Qur'ani anahitimisha na sifa zake. Sawa bwana, na yeye mwambieni Mwenyezi Mungu yuwampenda. Tumeelewana uzuri jamani? Tayib. Nambari 19 katika thamaratul Qur'an, ay fawaidul Qur'an, faida za nini? Asema ahlul Qur'an tatanazzalu alayhimus sakina. Sawa, hawa watu wa Qur'ani hawa, tatanazzalu alayhimus sakina, huwashukia wao utulivu. Sawa, wataghshahumur rahma, na huwafinika wao nini? Au huwaenea wao, wataghshahumur rahma, na huwaenea wao nini? Sawa, rehma za Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, wama ijtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, na hawakukusanyika jamani watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawakukusanyikapo watu kabisa katika nyumba za miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Watu hao kazi yao katika kukusanyika katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha nani? Ay al-Quran, sawa. Wayatadarasunahu bainahum, na wakidurusishana kitabu hicho kati yao. Wayatadarasunahu bainahum, na wakidurusishana kitabu hicho kati yao. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa faida watakayoipata utulivu utawashukia. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa utawashuka kwa wao utulivu. Wa ghashiyatuhum rahma, na Mwenyezi Mungu atawafunika kwa rehma zake, rehma za Mungu zitawaenea. Wa hafatuhumul malaika, na malaika watawafunika kwa mbawa zao. Sawa. Lakini haitoshi hivyo tu kupata faida hizo, wadhakarahumullahu fi man inda, na Mwenyezi Mungu atawataja wale watu wenye kuketi katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu wakisoma Qur'ani wakawa wanadurusishana Qur'ani, pia Mwenyezi Mungu atawataja Fiman, ni katika watu ambao indahu, wa kwake yeye Mungu. Imeleka vizuri eh? Ni katika watu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani. Namba 20, hafidhul Qur'ani huwa khairun nas. Hafidhul Qur'ani, msomaji wa Qur'ani, huwa khairun nasi, ni mbora wa watu. Hafidhul Qur'ani, msomaji wa Qur'ani, mwenye kuhifadhi Qur'ani, huwa khairun nas, ni mbora wa watu. Wa idha kana Allahu jalla wa ala, na pindi ikiwa Mwenyezi Mungu mshindi mtukufu, sawa, jalla wa ala, aliyetukuka na aliyekuwa juu, sawa, kad jaala likulli abadin, amejalia kwa kila, kad jaala likulli abadin, amejalia kwa kila mja, kad jaala likulli abadin, amejalia kwa kila mja qadran, sawa, kiasi wa manzila na daraja. Au unaweza ukasema qadran wa manzila ni atfu tafsiri kwamba daraja. Imeeleka vizuri eh? Fa inna ahla alquran, basi hakika watu wa Qurani, hum khairu nnasi manzila, hao ni bora ya watu kidarja, sawa eh? Fa inna ahla alqurani, hakika hawa watu wa Qurani, hum khairu nnas, wao ni bora wa watu manzila kidarja. Faqad qala sallallahu alayhi wasallama, faqad qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama inda al-Bukhari, kama ilivyopokelewa katika Sahihu al-Bukhari aliposema khairukum man taallama al-Qur'ana wa 'allamahu, sawa, mbora wenu ni yule mwenye kusoma Qur'ani, lakini si kusoma tu akatosheka nayo yeye, wa 'allamahu, pia akawafundisha hiyo Qur'ani watu wengine, huyo ndio mbora. Tumeelewana bwana eh? Sawa. Tayib, hafidhul Qur'ani, msomaji yeye aliyehifadhi Qur'ani, sawa, kathamarat, ni kama matunda dhati rihi tayyib, yenye harufu nini nzuri. Hafidhul Qur'an, mwenye kusoma Qur'ani, kathamarati dhati rihi tayyib, ni kama vile matunda yenye harufu nzuri, manake ananukia, ana baraka, ana nuru, anapendwa na binadamu, anapendwa na majini, anapendwa na malaika, anapendwa na Mtume Muhammad, anapendwa na Mwenyezi Mungu, kama vile tunda lilivyo linapendwa na kila mtu na lina faida katika kiwiliwili cha nani? Cha binadamu, sio? Ndio mfano huo aliouleta Sheikh Mahmud Al-Masri. Umeeleka vizuri eh? Kwa maana wewe kama vile apple unavyoliona, watamani kulila chungwa au ndizi au papai, sawa, au embe, wa halu majara. Tumeelewana vizuri? Qari'ul Qur'an, msomaji wa Qur'ani, raihatuhu zakia, harufu yake kwanza nzuri, hata kama hajatia manukato, sawa sawa. Wa madhaquhu hulu, sawa. Wa madhaquhu, na ladha yake hulu, ni tamu, kal uturuja, ni kama vile mfano wa tunda linaloitwa el uturuja. Umeeleka vizuri eh? Wa min huna, na kuanzia hapa, fahuwa jalisu salih, hakuna katika wabaraza waliokuwa wazuri, sawa. Fahuwa, basi yeye huyu qari'ul Qur'ani jalisun salihun, ni mbaraza mzuri, sawa eh? Yani kama kuna mtu wa kusuhubiana naye basi ni huyu qari'ul Qur'an, sawa. Yaktaribu ilaihi salihuna alamiluna, sawa, wanakurubiana naye. Yaktaribu ilaihi, wanakurubiana naye asalihuna, watu wema, alamiluna, wenye kuifanyia kazi Qur'ani, liyashumu, ili wanuse, liyashumu, ili wanuse, minhu, kutoka kwake huyo, itrahu, uturi wake. Umeleka vizuri eh? Liyashumu, ili wanuse, minhu, kutoka kwake, itrahu, uturi wake. Wayamfuhu, sawa, min shadhahu, sawa, na wayamfuhu, sawa, man shadhahu, sawa, na wawanukize, wayamfuhu, na wawanukize, man shadhahu, kwa wasiokuwa wao, kwa wasiokuwa wao, yani wawaambukize ile harufu walioichukua kwa huyu. Manake harufu, unajua ukijipiga perfume Kuna ile harufu inaitwa faih, sawa? Faih, ukisikia faih jahannama ni kama vile joto la nini, lakini sasa lile joto au faihu shams, joto la nini, yani kuna kitu fulani kinakuwa, au faihi al-itri, ile harufu inayotoka ya nini, au faihul miski, harufu nzuri inayotoka ya nini, hii inakupata, hii harufu inatokea wapi, inayokuja ndio inaitwa faih. Tumeelewana vizuri? Ana Abi Musa al-Ash'ari, hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume Muhammad qala, amesema, mathalul mu'mini alladhi yaqra'u al-Qur'an, mfano wa mu'mini ambaye anasoma Qur'an, sawa? Mathalul uturuja, ni mfano uturuja, sawa? Ni mfano wa nini? Al-uturuja ni thamarun jami'un, sawa? Litibi tami, sawa? Ni tunda meleka vizuri lenye kukusanya uzuri wa chakula, wa raiha, na lililokuwa na harufu nzuri. Lakini pia hilo al-uturuja hasanul launi, sawa, lina rangi yushbihu al-bitikh, sawa, inayofanana na nini? Na tikiti. Linafanana na nini? Yushbihu al-bitikh, linalofanana na tikiti, tunda hilo al-uturuja, sawa. Rihuha, harufu yake tayibu, ni nzuri bana. Wa taamuha, na ladha yake, ladha tamu yake tayib, ni nzuri. Wa mathalu lmumini alladhi la yaqra'u alqur'ana, na mfano muumini asiyeshughulika kabisa na kusoma Qur'ani. Mu'min lakini ashughulika na kusoma Qur'ani, ni mathalu tamra, ni mfano wa nini? La riha laha. Tende, ndugu yangu, ushasikia harufu ya tende? La riha laha, haina harufu. Wa taamuha, lakini ladha yake bana, ukiila hulu ni nini? Tam, tam au hilwu tam. Wa mathalu lmunafiqi alladhi yaqra'u alquran, na mfano wa munafiki ambaye anasoma Qur'an. Mnafiki huyo lakini anajishughulisha na nini? Na kusoma Qur'ani. Asema mithlu raihan, ni mfano wa mrehani. Mithlu raihana, ni mfano wa mrehani. Mrehani huo ulivyo, rihuha tayyib, harufu yake nini? Nzuri. Wa taamuha, lakini ladha ya mrehani ukiutafuna, murru, ni mchungu. Ndo mfano wa munafiki. Bwana akisoma Qur'ani ile ndo harufu nzuri, lakini yeye mwenyewe kitendo alichokuwa nacho cha unafiki murru. Umeeleka vizuri eh? Wa mathalu almunafiki alladhi la yaqra'u alquran, na mfano munafiki ambaye sio soma Qur'ani, kamathali alhandhala, ni mfano wa handhala. Mfano wa nini? Handhala jamani, la riha laha, haina harufu. Wa taamuha murru, na ladha yake nini? Chungu. Alquranu yaftahu laka abwaba alkhair, Qur'ani inakufungulia wewe milango ya kheri, ndugu yangu. Mtaka kheri, fa alaika bilqur'ani bwana. Mtaka kheri jilazimishe na Qur'ani. Falquranu yaftahu laka abwaba alkhair, Qur'ani inakufungulia milango ya kheri. Qala sallallahu alaihi wasallam, anasema Nabii Muhammad, man qaraa qul ya ayyuhal kafirun, yoyote mwenye kusoma qul ya ayyuhal kafirun, adalat lahu birubai alquran, atakuwa sawa sawa amesoma robo ya nini? Quran. Adalat lahu birubai alquran, atakuwa ni sawa sawa amesoma nini? Wa man qaraa qul huwallahu ahad, na yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad, adalat lahu bithuluthi alquran, inalinganishwa sawa sawa kana kwamba kasoma theluthi ya nini? Waqala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad, man qaraa ayatal kursiyi, sawa, yoyote mwenye kusoma ayatul kursiyi, sawa, dubura kulli sala, mwisho wa kila nini swala, maktubatin, tena swala hiyo ya faradhi, lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa an yamut. Wallah, hakuna mtu huyo mwenye kusoma ayatul kursi kila mwisho wa swala akasoma Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Umeeleka vizuri eh? La Lam yamnauka min dukhulil janna illa an tamut. Umeeleweka vizuri eh? Hakuna kitakachokuzuia kuingia peponi isipokuwa ni umauti tu. Unasubiri kufa tu uende zake huyo, sawa eh? Peponi. Umeeleweka vizuri? Wakala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama fi sahihaini, kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim, man qara al-ayataini min akhiri surati al-Baqara, yoyote mwenye kusoma aya mbili tu mwisho wa suratul Baqara, fi lailatin, usiku, kafatahu, hizo aya zitamtosheleza. Kafatahu, hizo aya zitamtosheleza. Kwa maana zitakutosheleza nini? Min kulli sharri ma yunazzilu minas samaa, sawa eh? Kila shari inayotoka juu, sawa bwana eh? Wa min tawariqi llail wan nahar, sawa eh? Unajitupa mzee kama mzoga. Umelenga vizuri. Kiamka umenyolewa nywele, umekatwa kucha, ujue ile kunyoa nywele nani? Unaona denge sio denge, kiduku sio kiduku. Umelenga vizuri kwa sababu unajitupa kama mzigo wa kuni, kama mzigo wa mahindi. Wakati unatakiwa unapolala chukua udhu, kisha usome dua ya kulala. Umeeleweka vizuri eh? Kisha ulete hizi imeeleweka vizuri eh? Aya mbili za awakhiri al-Baqara. Umeeleweka vizuri eh? Uone kama lam yadhuruka insun wala jan, hakuna cha kukudhuru binadamu wala tayib, wale binadamu wanaingia kwa maajabu ajabu, wale hawataingia. Hata shetanu min aljini hawezi kufanya nini? Hawezi kuingia, kwa sababu hizo ayataini aliyosema Mtume Muhammad katika sahihi ya Bukhari, sahihu al-Bukhari na Muslim, man qara al-ayataini min akhiri surati al-Baqara, yoyote mwenye kusoma aya mbili mwisho wa suratul Baqara zile, fi lailatin, katika usiku huu, kafatahu min kulli sharri. Ni hasa nyinyi mnaolimalima huko mashambani huko, mnalimia watu hamjui. Umeeleweka vizuri eh? Sasa asubuhi umechoka kama umepigwa, unaamka saa 7, mtoto mdogo ulienda wapi kama ukubebwa huko usiku eh? Au unakuta mguu unavuja damu, kumbe ulichomwa na mtunduru. Wewe hujijui mwenyewe ulikopelekwa huko. Tumeelewana vizuri? Kumbe una Israa yako na Miraji, walikuja kuchukua wanga, wana Israa zao na Miraji. Umeeleweka vizuri? Wanakupeleka wanakojua na usiku huo wanakurudisha. Allahu akbar. Watu wana teknolojia, wanga pia wana teknolojia shekhi. Mwanga aweza akakuchukua hapa akakupeleka Tabora, afu usiku akakurudisha. Sasa unashangaa kupelekwa Mtume Muhammad safari ya Isra na Miraji usiku. Mwanga anakuchukua, teknolojia hiyo, sawa? Chukua hiyo. Mwanga akuchukua hapa akupeleka Mpwapwa, sawa? Unaenda kufanya kazi yake anayotaka, alafu anakurudisha usiku huo. Ukiamka mwe mabega yote yanauma. Kumbe umeenda kuvuna mahindi. Kazi yako kupakia viroba tu. Ti. Ti. Allahu akbar. Fa na'udhu billahi min dhalik. Waqala sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume Muhammad, man qara bi mi'ati aya, mwenye kusoma aya 100 fi lailatin, katika usiku huu, kutiba lahu kunutu laila. Sawa? Kutiba lahu, ataandikiwa yeye msawasawa mtu aliyekunuti usiku. Kunuti ya nini? Usiku. Umeeleweka vizuri eh? Ukisoma aya 100. Umeelewana vizuri? Wakala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad, man qaraa qul huwallahu ahad 10 marrat, yeyote mwenye kusoma qul huwallahu ahad mara ngapi? Bana Allahu lahu baitan fil janna, Mwenyezi Mungu atamjengea nyumba wapi? Kwani haya maneno ya moyoni, mbona mtaki Qur'ani nyinyi? Mnataka nini? Hizi faida mbona mzitaki? Umeeleweka vizuri? Wakala sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume Muhammad, man qaraa suratal kahfi, yeyote mwenye kusoma suratul kahfi fi yaumil jumaati, katika siku ya nini? Adhaa lahu minan nuri ma baina aljumaatain, Mwenyezi Mungu atamwangazia huyo, Mwenyezi Mungu atamulika minan nuri, kutokana na nuru, yani atamulika Mwenyezi Mungu, atamwangaza Mwenyezi Mungu kwa nuru, ma baina, kitambo kilichobakia, baina aljumataini, kati ya jumaa ngapi?
Kati ya aljumaa mbili, kile kilichobakia Mwenyezi Mungu atamwingia. Umeeleka vizuri? Yaani kuanzia aljumaa mpaka Ijumaa ijayo wewe ni munawwar. Wewe ni nini? Ukipiga tena aljumaa nyingine unapigwa nuru. Umeeleka vizuri? Mwanga unaangaziwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka aljuma nyingine. Suratul Kahfi. Tumeelewana vizuri eh? Waqala sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume Muhammad, man qaraa suratul Kahfi yawm aljuma, yeyote mwenye kusoma Suratul Kahfi siku ya aljuma, Allah lahu nur ma bainahu wa baina albaiti alatiq jalla jalaluhu, Mwenyezi Mungu atamwangazia mtu huyo kwa nuru iliyopo kati yake yeye na kati ya nyumba kongwe Makkatul Mukarrama. Umeeleka vizuri eh? Na kati ya nyumba kongwe, wewe unaishi kwa nuru ya hapa na nuru ya huko.